Tanasha Donna Oketch amefunguka na kuweka wazi, lakini pia ni kama ametoa majibu kwa wale wote ambao walikuwa na maswali mengi kumhusu yeye. Unafahamu, ukimwangalia Tanasha Donna wengi wamekuwa hawamuelewi kwamba huyu ni mtu aina gani. Unajua kuna sometimes ukimtazama mtu unaona kabisa huyu mtu huyu ni Makonde, huyu ni Mzaramo, huyu especially huku kwetu, lakini pia hata kwa wale wa mataifa mengine ama hata wale wa nchi nyingine ukimtazama unaweza ukajua huyu ni Mrwanda, ukimtazama unaweza ukajua huyu ni Mkenya, ukimtazama unaweza ukajua huyu ni Mfilipino ama ni wapi wapi. Lakini Tanasha Donna sura yake, muonekano wake umekuwa ni kitu ambacho wengi sana imekuwa ni kama kitendawili, na kwa mtu yule ambaye haifahamu vizuri biography yake Tanasha Donna ni lazima awe na maswali. Sasa Tanasha amepata maswali mengi sana mara tu baada ya kushare video ikimuonyesha kwamba yupo mjini kwa mama yake ama alienda kumtembelea mama yake. Unafahamu Tanasha Donna anapoishi ni mbali kidogo na mama yake, na wewe ambaye haukuwa ukijua kwamba mama yake Tanasha anaishi wapi, basi hii habari inakufaa kweli kweli. Na ambaye ulikuwa na maswali mengi sana kumhusu Tanasha kwamba ni mtu nationality yake ni ipi ama uraia wake ni upi, alizaliwa wapi, amekulia wapi, basi Tanasha Donna amepata kutukumbusha kivingine kupitia kwenye Insta story yake. Licha ya kwamba hata ukiingia kule Google, Wikipedia, ukimsearch unaweza kupata full history yake, lakini hapa ni kama amejibu kwa sababu maswali mengi sana alikuwa anayapata, na hiyo ni baada tu pengine ya kushare hizo video akiwa na mama yake. Unafahamu mtoto kwa mama akue, na hata hizo video pia ukizitazama Tanasha akiwa na mama yake ama akiongea na mama yake, wewe mwenyewe utapenda. Na pia kuna wengi ambao walikuwa na mashaka kwa kutomuona Tanasha akiwa na mama yake karibu ni tofauti na hawa wengine, mfano Hamisa Mobetto, mfano nani, kwa wale ambao wanapendelea sana kuwa na wazazi wao karibu zaidi katika maisha yao haya ya ustaa, hata Diamond Platnumz. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa ni kitu cha tofauti. Sasa watu wakawa wanajiuliza hayuko sawa na mama yake, au pengine mama yake hakupenda pia Tanasha Donna aweze kuzaa na Diamond ama awe kwenye mahusiano na Diamond, kwa sababu licha ya kwamba Tanasha amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kumpost posti mama yake, na inaweza ikawa sababu ni kwa vile hawaishi pamoja, hivyo kupata picha zake ama kupata picha ya pamoja inakuwa ni kitu kigumu sana. Lakini juzi kati hapa aliweza kutupostia picha ya mama yake. Sasa kumbe ni watu ambao hawaishi pamoja, lakini sio kwamba wana utofauti, ni wako sawa tu. Hivyo Tanasha katika muda huu ambao amepata chance ameona ni vema akimbie kule katika nchi ambayo anaishi mama yake. Nikujuze tu kwamba mama wa Tanasha haishi Kenya, na laiti kama angekuwa anaishi Kenya basi tungekuwa tunawaona karibia siku zote. Na ndio maana siku ile nilishtuka kidogo pale ambapo Tanasha alisema yeye, yani mama yake ambaye ni bibi wa Nasibu, hajawahi kumuona mjukuu wake tangu azaliwe. Can you imagine? Yani hajawahi kumuona Nasibu, mama mzazi wa Tanasha hajawahi kumuona mtoto wa Tanasha tangu azaliwe. Ila na hope this birthday ama mwezi wa 10 kwenye birthday yake anaweza akaja, yani mama yake anaweza akaenda Kenya na wakafurahia wote birthday hiyo. Ndio itakuwa ni mara ya kwanza kumuona Nasibu akiwa na umri wa miaka mingapi? 3. Kwa hiyo ni muda kweli kweli, ina maana mama yake hajaenda Kenya. Anaishi wapi? Huenda akawa anaishi huko Belgium au UK, yes, kwa sababu Tanasha Donna katika maelezo yake hapa ametueleza kwamba kutokana na wengi sana, anakuambia when people ask where I am from, anakuambia pale ambapo watu wananiuliza kwamba mimi nimetokea wapi ama ni vipi vipi, anakuambia anashindwa pa kuanzia, lakini amezungumza kwa ufupi kwamba yeye amezaliwa UK, yani amezaliwa kule Uingereza, lakini amekulia Kenya, na baada ya hapo alienda tena Belgium. Ngoja nikutafsirie vizuri in Swahili hapa kwa sababu ameandika yeye kwa Kiingereza. Anakuambia kwa wale watu ambao wamekuwa na maswali kwamba mimi ni nani, anakuambia amekuwa akishindwa pa kuanzia, lakini kwa ufupi ametueleza hapa akasema kwamba amezaliwa Uingereza, amekulia Kenya, ila akahamia Belgium. Lakini baba yake yeye ni Muitaliano, nafahamu baba yake yeye ni wa Italy kule, lakini ni wale ambao wamechanganyikana, ni Muitaliano aliyechanganyikana, maana baba yake na baba wa kambo alikuwa ni mtu wa Belgium, lakini miaka 6 iliyopita ndo akahamia Kenya.
Kwa hiyo miaka 6 iliyopita, kwenye kipindi cha miaka 20 hivi, Tanasha Donna alikuwa na miaka 20 ama 19 ndo alihamia Kenya. Na mpaka sasa amekuwa ni mtu wa kwenda Kenya, pengine amekuwa ni mtu wa kwenda na kurudi Kenya na kwenda Uingereza. Yani hizo sehemu huwa anaendaenda sana, kwa sababu pengine huko kuna ndugu zake, kama baba yake ni Muitaliano na yuko huko Belgium bado, bila shaka atakuwa anaenda tu kumtembelea tembelea ndugu jamaa na marafiki wa kule. Lakini pia kama mama yake anaishi kule Uingereza, basi anakuwa ni mtu wa kwenda. Kwa bila shaka hata mama pia atakuwa anaishi huko Uingereza, na ndio maana hapa ameweza kuandika hiki kitu kwamba amekuwa ni mtu wa kwenda Europe, kwenda Uingereza na Kenya. Kwa hiyo bila shaka mama yake atakuwa yupo huko Uingereza, na ndio huko ambako Tanasha Donna location yake inasoma kwa sasa. Kwa hiyo ametupa ufafanuzi. Pengine watu walikuwa wanaona tukimwangalia Tanasha mbona hatumuelewi, alafu hatumuoni sana na mama yake. Je, ni nani yeye? Yes, huenda ni mara yako ya kwanza kusikia ama si mara yako ya kwanza kusikia, lakini ndio hivyo Tanasha anatuambia kwamba yeye alizaliwa huko Uingereza, akakulia Kenya, karudi tena kule Belgium, amini huko Italiano, lakini kwa upande mwingine pia kwenye miaka 6 ama 7 iliyopita ndo akahamia Kenya sasa mazima na issue nyingine kama hizo. Kwa hata elimu zake pia alisoma huko huko, amini alisoma Kenya kidogo, lakini akasoma elimu zake za juu akasoma katika hizo nchi nyingine huko, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anazungumza lugha nyingi sana. Tanasha Donna anazungumza lugha zaidi ya 5, kuna kipindi alituambia hivyo Tanasha. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya ni mtu ambaye amezunguka sehemu nyingi nyingi na issue nyingine kama hizo. Tanasha Donna hapa anacheza na mama yake, anacheka anapozungumza na mama yake, japokuwa hatumuoni, lakini ni such a good moment. Unajua ukiwa na mama afu ukizingatia si mtu ambaye unamuona mara kwa mara na nini, kwa hiyo ukiwa naye kidogo unarudi utoto. Na kuna hii post nyingine ambayo anasema mama yake ndio alimpiga picha, kwa hiyo anasema mom took this lol. Kwa hiyo alimpiga hiyo picha mama yake, sasa atakuwa ni kameramani mzuri kweli kweli. Kwa hiyo na hii hapa akasema my mom cracking me up na hivyo. Kwa hiyo ameweza kushare hizo video akiwa na mama yake huko Uingereza. Kwa wale ambao walikuwa na maswali pengine Tanasha mbona yuko mbali na mama yake nini, sio kwamba anaishi Kenya. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa najua mama wa Tanasha Donna anaishi Kenya, na ndio maana pengine Tanasha alipata jeuri ya kumchukua mtoto wake na kwenda Kenya. Nikajiuliza, huyu kweli hata kama ndio umekosewa, una mtoto mdogo, kwa nini usingevumilia basi? Bana, pengine hakupenda hayo manyanyaso, akijua kwamba hata mimi pia naweza nikaishi peke yangu na naweza nikamlea mtoto wangu peke yangu. Nikajua pengine kule anajitapa hivyo kwa sababu mama yake yupo atamsaidia, mtoto atalelewa na bibi, lakini kumbe sivyo. Tanasha Donna alianza kuishi maisha ya peke yake kwa sababu ametueleza kabisa hata mamake mwenyewe hajawahi kumuona Nasibu. Kwa kipindi chote mtoto tangu anazaliwa mpaka sasa hivi ana miaka hiyo, bibi hajawahi kumuona mjukuu wake. Kwa uweze kujua kabisa hata hivyo Tanasha ni strong woman, kwamba sio kwamba yule mtoto wake alisaidiwa malezi na bibi wala kusaidiwa malezi na ni yeye peke yake. Na kama unavyojua kwamba alihama kule ambako alikuwa anaishi akahamia kwenye apartment nyingine mpya kabisa, nyumba fulani hivi ya kishua ambayo mpaka sasa hivi ndo anaishi na huyo mtoto wake. Kwa kumbe mama yake anaishi pengine kabisa, naye ni mtu ambaye anaishi pengine, na ndio maana hatumuoni mara kwa mara na mwanae, na wala hatumuoni mara kwa mara huyu bibi mtu akiwa na mjukuu wake Nasib. Lakini bila shaka siku za hivi karibuni, mwezi wa 10 hivi, tutapata kumuona bana bibi mtu akikutana na mjukuu wake. Hebu achilia komenti yako hapa katika hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.